Kama tunavyojua kesho ni siku ya Christmas. Kabla ya yote bwana, I wish you Merry Christmas na bwana, kesho vibe litakuwa pale Hot Kiss Night Club ambapo bwana leo nipo na ambaye ataperform show hiyo ya kesho ambaye tuko hapa na Van Prince. Bwana Van Prince, umejiandaje bwana show ya kesho hapo?
Kwanza nashukuru Mungu kwanza mpaka sasa hivi ni mzima wa afya.
Yeah.
Namuomba tu Mungu kesho nimeamka pia mzima wa afya.
Yeah, ndio.
Kwa sababu leo nimekuwa nikijiandaa nafanya mazoezi kwa sababu ya hiyo shughuli ya kesho.
Yeah, tunajua bwana vibe litakuwa pale Hot Kiss Night Club pale na wewe ni mmoja wapo kati ya watakao perform vizuri sana pale, si ndio eh?
Naam.
Yeah, tunategemea bwana makubwa kutoka kwako, si ndio?
Naam.
Sasa tunatamani kujua sasa maandalizi yako yamekaaje na yako vipi? Kesho tunatamani kuona kitu kipya kabisa yani, si ndio?
Naam.
Sasa unawaambiaje sasa mashabiki zako ambao kesho watakuja kukuangalia hapo Hot Kiss Night Club pale?
Bana, nikisema mengi sana nitakuwa na kujisifia tena sana, inakuwa sio vizuri.
Yeah, ndio.
Lakini nimejiandaa vizuri. Van Prince kama Van Prince, nina ngoma zangu, lakini pia nitafanya kama karaoke. Yaani nina nyimbo zangu mwenyewe, lakini kuinogesha kitu nimeandaa kama karaoke.
Okay.
Nisitoe utamu wote kwa ambaye labda mshabiki wangu anatamani kuja, aje tu kesho. Mimi namwahidi kwamba sitamwangusha na nitafanya kitu kizuri ambacho kama shabiki yangu ataenjoy hata juta kwa kufika kwa siku hiyo.
Okay. Utatumia ngoma mpya au ni za zamani?
Nitatumia ngoma mpya za zamani kumix ladha. Ili tu.
Okay, kwa hiyo kuna ngoma mpya ambayo unayo, si ndio? Umeshaiandaa?
Naam.
Yaani special kwa ajili ya Christmas ya kesho au ilikuwa kwenye project ya kutolewa?
Ilikuwa kwenye project ya kutolewa, lakini kutokana na ukitoa kitu kwenye event kama hivi, kwa sisi ambao ndo tunajitafuta inakuwa kidogo ina lift.
Ndio.
Kwa hiyo nimepata idea kama hiyo kwamba hii ngoma niache kwanza, ikitokea event kama hivyo ndo niachie.
Yeah. Okay. Kwa maana tusubirie mazuri kutoka kwako, si ndio?
Naam.
Bwana wewe kama msanii bwana, si ndio? Tumeona kazi zako nyingi sana zikifanyika pale Hot Kiss kwenye mashow, si ndio?
Naam.
Sasa labda hebu, mbona hatujawahi kujuaga wewe ulianzia wapi yani mpaka umekuwa mzuri kwenye muziki kiasi hiko yani? Sababu nishawahi kukushuhudia kwenye show moja hapo hivi ilikuwa imepita, na hisi ni majuma mawili yaliyopita, kulikuwa na genge moja limekuja na wewe mwenyewe ulikuwa umeperform pale. Sasa najua hivi ulitokea, ilikuwaje kwaje, muziki wako ulianzia wapi yani?
Kwanza Van Prince kama Van Prince, nianze labda historia yangu kiufupi.
Yeah.
Mimi naitwa Rajab Shaban, ni mzaliwa wa Kilimanjaro. Mwanga kule, kama unapofahamu Mwanga, Kilimanjaro, Moshi Mwanga kule.
Okay. Okay.
Mlimani, Mlima Pare, mimi ni Mpare. Bwana, mapenzi ya mziki nilianza kutoka niko mdogo, lakini nilipofika form 1 ndo nikawa naanza kufanya, mbona kama naweza kuimba imba, lakini nilikuwa sijiamini, ile confidence ilikuwa haipo. Nilipofika form 4 kidogo confidence inaongezeka, lakini nilipofika advance sasa ndo nikajua kwamba kumbe nina talent ya kuimba, kwa sababu nilikuwa naandika mashairi na hifadhi kwenye show za shule zile na perform, unaona kabisa unaondoka na kijiji.
Okay.
Na nikahisi ndo talent yangu, nikagundua kwamba kumbe na mimi niko na talent ya kuimba, ngoja nichukulie kitu kama serious.
Okay.
Mungu akabless, ni matokeo akatoka, nikapata bahati ya kuja chuo. Nikaanza kwenda studio, nikawa na rekodi ngoma kama hivyo.
Yeah.
Lakini pia nilikuwa naimba. Kuna show moja alikuwepo bibi mmoja Mama Carlot, sijui kama unamfahamu Mama Carlot, ambaye mama fulani hivi ambaye ashawahi kucheza movie ya Wakanda.
Mama nani? Hapana, simjui.
Kuna siku moja nishaenda Arusha Alliance, kama unapofahamu. Shule fulani inaitwa Alliance.
Hapana. Okay.
Niliimba live pale, ndo ikazidi kuniongezea confidence. Alafu alikuwepo huyo mama ambaye amecheza Wakanda, movie ya Wakanda ile ya kwanza ile alikuwepo.
Okay. Kwa hiyo ndo kipawa chako kikaanzia huko, si ndio?
Na ndo nikazidi kujiongezea confidence kwamba kumbe najua kama nimeweza kufanya kitu, huyu mama akiwepo sijatetemeka, kuna watu wengi.
Na
Na nikaamini kwamba kumbe naweza.
okay, na maana kwamba na kurekodi muziki kabisa ulianza kurekodi ukiwa level gani?
Nikiwa chuo nilianza kurekodia huku huku Mwanza.
Ndo ulianza kurekodi ngoma zako, si ndio?
Naam.
Ni ngoma gani ambayo ushawahi kuitoa kabisa unasema hii ndo ngoma kati nishawahi kutoa, hii ndo nzuri, labda ni ipi?
Bwana, kuna ngoma moja inaitwa Vumilia.
Yeah.
Vumilia ni ngoma ambayo nimeandika nikiwa na feelings sana. Na nikarekodi, yani nikaiachia, nikasema hii mwenyewe mimi mwenyewe na nikisikiliza mimi mwenyewe inanigusa.
Okay. Inakugusa vizuri kabisa. Sasa hiyo uliandika ukiwa na maana gani labda?
Vumilia ni ngoma ambayo yani maisha
Au ni kwa mambo ya mahusiano na nini huko? Maana vijana wengi sana.
amna, ni mahusiano na maisha. Ni ngoma ambayo inagusa sana maisha kwamba kama kijana kujitafuta, kuna mambo mengi ambayo unapitia.
Okay.
Unajua Kwa hiyo nikakaa ghetto hivi, nakumbuka nilikuwa nadaiwa kodi na bili ya maji.
Kwa shida ilikuwa ni kuvumilia kwenye hatua za kimaisha, sio za kimahusiano, si ndio?
Kwa hiyo nikawa najiencourage mwenyewe, nikaandika na hiyo ngoma.
Ndio. Lakini ndio ngoma yako ambayo ni nzuri.
Na yani ndio ngoma ambayo mimi naipenda. Zote zote ni nzuri, kwangu mimi the best.
Zote ni nzuri, lakini ambayo Imelenga maisha halisi ambayo yapo, si ndio?
Eh.
Yeah, okay. Lakini natamani kutoa nyingine ambayo itakuwa nzuri zaidi, utaipenda zaidi ya hiyo.
Na
Tunaitegemea sasa kuanzia wakati gani?
Inshallah mwaka ujao. Kwa mwaka ujao nimejipanga sana, sababu nahitaji kidogo mziki wangu uwe hata unaniingizia hata kipato kidogo.
Ulisha kurekodi video?
Ni wanazihitaji zile kama visualizer, Sio official video.
Ah, visualize ndio. Yeah. Ndio ya hiyo ngoma nzuri yako ambayo unaipenda hiyo ndio
Hapana, hiyo ni ngoma nyingine inaitwa Mrembo, rumba fulani kama ya watu inaitwa Mrembo.
Ah, ilikuwa inamsikia mdada mzuri, si ndio?
Na
Kwa hiyo kesho bwana, kwenye hilo vibe la Hot Kiss Night Club pale, utakuwa unakuja na baby wako ama utakuwa mwenyewe tu? Tunategemea bwana unakuja na mtu pale.
Nisiwe mchoyo wa fadhila.
Ndio.
Kama ikitokea baby atakubali kuja, tutakuja naye.
Lakini yupo, si ndio? Ana support vipi? Ana support kwenye kazi zako? Yupo vipi?
Ana support sana.
Kazi zako, si ndio?
Sana.
Kwenye labda tunaweza tukasema labda ulishawahi kufikiria kutunga wimbo ambao unahusiana na mahusiano, labda ushawahi kupitia changamoto ya kimahusiano ukafikiria kutunga wimbo?
Naam, kuna ngoma inaitwa, kuna nyimbo yangu pia inaitwa Phone Call. Ni ya kuhusu mahusiano.
Ushawahi kupitia changamoto ya mahusiano? Ilikuwaje kwaje? Labda tujue, wana wasanii wengi mara nyingi wanaimba kumbe kuna kitu kimeshamtokea.
Nilikuwa na mpenzi bana. Nilikuwepo na mpenzi. Nampenda sana. Lakini shida ikawa, tatizo likawa ni maokoto. Kwa hiyo ikafanya mpenzi kidogo mambo yakawa mengi kwa sababu maokoto sina. Ikafanya kabisa mpaka tukaachana.
Kumbe.
Naam. Lakini sio kwamba anipendi. Yaani inaonyesha kabisa kwamba anipenda, ila kuna kitu tu ambacho nakosa.
Ambacho kina lazima na unaona kabisa hata kama anavumilia kuna siku atafika ataingia tu kwingine, si ndio?
Kuna kitu ambacho, Naam, kwa hiyo nikaandika hiyo phone call kwamba nimeshajipata sasa. Najaribu kumpigia simu kama moyo bado upo, arudi.
Kwa hiyo ulitoa wimbo baada ya yeye kuachana naye, si ndio? Au mlikuwa bado kwenye mahusiano?
Baada ya miaka mingi sana kupita hivyo ndo nikaja
Lakini huwa sasa hivi ana support kazi yako, si ndio? Yuko vizuri.
Huyo sasa hivi da, namshukuru Mungu kwa kweli kumpata huyu.
Yeah. Bwana, tunashukuru sana kwa muda wako bwana. Hapa tulikuwa na Vanny Prince ambaye bwana kazi yake tumeziona sana za muziki. Tusahau bwana kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, YouTube, lakini katika mtandao wetu X tupo pale tumetulia. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Erasmi TV. Jina langu ni Alex Erasmi Dubuva wa Erasmi TV. Bwana, shukrani sana kwa muda wako bwana.
Asante sana.
Sawa sawa.
Labda kwa kuongezea, mimi naitwa Vanny Prince. Ukipita YouTube, Audiomack, Boomplay, yani kwenye platform zote ambazo zina hizo zinahifadhiwa Na unaweza ukanipata.
Nyimbo zako ambazo zinapatikana. Okay, sawa, labda kwenye mitandao ya kijamii ya tujue vizuri labda unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Instagram natumia Vanny Prince. Vanny Prince TV.
Na YouTube?
YouTube natumia Vanny Prince TV.
Ambapo ndo umesha upload ngoma zako, si ndio?
Eh.
Ah, okay, sawa sawa. Kwa hiyo bwana, utaenda kumcheki hapo, atapatikana huko kama jina la Vanny Prince kwenye mitandao yote ya kijamii, si ndio eh?
Naam.
Okay bwana, shukrani sana kwa muda wako bwana.
Asante sana.
Naam, sawa.